Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ndio.
Asalamu alaikum, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, wakubwa wadogo, habarini za mchana. Naomba nitangaze utaratibu kidogo wakati tunaendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya familia nzima ya Mitimingi. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii nikiwa kama eventer pamoja na MC kumpongeza mdogo wangu, familia yake yote kwa jambo kubwa hili walilolifanya. Tuchukue mfano wake, wengine tunajenga nyumba hatukumbuki kama kuna Mungu. Basi kwa sababu hiyo, kabla sijarudisha maiki hii kwa mashehe, nitaomba nitangaze utaratibu huu. Wakina mama wote tutoke nyuma, msafara utakuwa hivi. Atatangulia binti yake, umshikilie mtoto wako. Tuna TV medias, tuna watu mbalimbali kwa ajili ya matangazo. Hii ni kumbukumbu ambayo never die. Tafadhali tuzingatie hili. Tukae pembeni, tukae pembeni, tukae nyuma. Nafasi tuitoe ili mwenzetu apate picha nzuri za kumbukumbu. Ninafunga mlango huu kadiri ya mamlaka niliyopewa. Nitarudisha maiki kwake yeye Mheshimiwa Mitimingi na viongozi na mashehe waliopo mchana huu. Naomba upokee maiki kiongozi wangu. Tafadhali usinyanyue. Kama unataka kupita tena sasa wakati umekwisha.
Ndani ya mwezi mmoja. Napoongelea mwezi mmoja ni kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30. Injinia alikabidhi funguo. Kulikuwa na mambo madogo madogo tu ya kurekebisha, lakini nyumba ilisha ndani ya mwezi mmoja na imegharimu pesa nyingi. Ili eneo lilikuwa ni bonde, lakini liliweza kusawazishwa na Bwana Mitimingi kuweza kuweka makazi yake hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, nyumba imejengwa ndani ya mwezi mmoja, kutoka tarehe 1 hadi mpaka tarehe 30 funguo imekabidhiwa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, lakini kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na ndo hata kama alipokuja akasema, bwana, naomba ndugu yangu tufungue nyumba, nilimwambia kwamba unataka ufunguzi wako uweje? Nafikiri Bwana Omar,
MC mwenzangu,
kaka yangu Omar mwingine tuliomba ushauri sana mpaka kwa Sheikh Shaibu, nikamwambia bwana, nyinyi ndio viongozi, huyu bwana anataka kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika hili swala kabla ya kufanya mengine yote. Nafikiri mimi neno moja tulimwambia, umrehemu mama yako aliyotangulia, alafu utapatiwa na dua, lakini ngoja nipate mwongozo kutoka kwa wazee wangu.
MC mwenzangu, kakaangu, nisikilize kwa mimi.
Karibu.
Usitaki kuachia utamu. Mimi alinidokeza ndugu yangu wa Mungu. Wewe umesema tumegharimu pesa nyingi, lakini yeye alinidadavulia hii nyumba imegharimu bilioni 2 na ushei. Bilioni 2 na ushei imegharimu, imeingia.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nikaona bora nikutumbukize kabisa, kwa sababu alinidokeza bilioni 2 na ushei.
Na ushehe.
Kwa hiyo sasa hivi tupate fursa ya kuweza kusogelea eneo la tukio, akitanguliwa na mheshimiwa wetu mgeni rasmi, tusogee hapa kwa ajili ya kuja kufanya hili jambo inshallah. Kwa hiyo tunaanza kwa hatua ya mguu wa kulia inshallah, tusogee maeneo haya.
Safu ya mbele wote tutaanza kwa pamoja, tutakuja.
Aya, bismillah.
Karibuni. Bwana Sultani mdogo, anko. Mwache huyo, shazoea. Basi kwa pamoja naomba tushike utepe, viongozi wote wa dini pamoja na Bwana Sultani Mitimingi, Mama Mitimingi, kwa pamoja tutahesabu 1 2 3 na tutaweza kukata utepe.
Ndiyo, nimekuelewa.
Nafikiri mkasi uko hapo. Kwa hiyo wanahabari, nafikiri mko tayari kwa tukio hili. Tunaanza kuhesabu 1 2 3.
Sawa.
Makofi jamani na vigelegele. Hili ni jambo la heri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wallah.
Mwenzetu amefika hapa na sisi tuweze kufika hapa, alipofikia hapo tufike zaidi.
Ndio kaka.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wote tuliokuwepo hapa, kila mtu awe na makazi yake, kila mtu apende dini na kila mtu amtangulize Mwenyezi Mungu mbele.
Nimekuelewa. Sawa. Ndio.
Sawa, karibuni sana, karibuni tuje kuonyeshwa nyumba ilivyo kwenye ukaguzi.
Ndio. Sawa sawa.
Nafikiri kuna utepe mwingine wa pili.
Ndio.
Nafikiri nao tukio tutalifanya, akaweza kukabidhi nyumba kwa thamani ya hiyo iliyotajwa hapo.
Okay.
Kwa hiyo naomba tuende kwenye utepe tena,
Ndio.
wote tusogee kwenye utepe, tutahesabu tena and then engineer atatufungulia nyumba.
Ndio.
Bismillah, tutaingia kwenda kuangalia nini kilichopo, kimejengwa nini na nyumba ikoje. Basi naomba tushike utepe.
Na tutatoa angalizo kwamba wanatakiwa kuingia ndani ni wale watu wazima. Watoto tutabaki hapa nje na vijana vijana baadhi.
Sawa, nafikiri tutahesabu kama mara ya kwanza, tutaanza 3, 2, 1,
Ndio. Ndio. Ndio.
tukate utepe.
Ai.
Vigelegele jamani, hata vigelegele hakuna. Madada, mashangazi, manani.
Wapige picha.
Jambo la heri nimesema hili. Tusikae kama vile
Wapige picha mwingie ndani. Wapige picha mwingie ndani.
hata tukiwa tunakwenda kuzika huwa tunakwenda na maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapa tunashindwa kupiga vigelegele.
Ndio.
Basi nyumba inafunguliwa na engineer kama alivyosema MC mwenzangu.
Ya.
Watu wataingia, watu wazima kwenda kuangalia.